Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Sheikh Ali, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Sheikh Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa Sheikh Athmani, Sheikh wetu wa wilaya ya Temeke, Sheikh Kaporo, mashekhe wote mliopo na Waislamu wote kwa ujumla, mimi nichukue fursa ndogo tu ya kuwapa pole kwanza wafiwa ambao wamefelewa na mama yetu huyu ambaye tunaziona na juhudi zake katika upande wa dini. Tumepokea msiba huu baada ya kupata taarifa zake kwa masikitiko makubwa, na tulikuwa tukimwombea Mungu na kumtakia maghfira na rehma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amghufirie na ajalie vile vile kaburi yake kuwa bustani katika bustani za peponi. Fahari za mama huyu ni nyingi na mambo aliyoyafanya yako wazi, na sisi kama makao makuu, yeye alikuwa ni mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama mkoa wa Dar es Salaam, lakini nguvu aliyokuwa nayo siku zote ilikuwa inaonekana kama yuko taifa kwa ile nguvu aliyokuwa nayo, na alikuwa anatuchangamsha sana katika mambo mengi, bal tulikuwa vile vile tunamtegemea katika ushauri wa mambo yanayofungamana na kina mama. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa lugha ya ufupi kwamba tumefelewa na mama yetu, na sote lazima tuhisi hivyo kwamba tumefelewa, na kila tukipata fursa basi tumtakie maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pamoja na wafiwa, lakini na baraza pia limefiwa. Kwa hiyo sote tunaungana kwa ujumla kwamba sisi sote tuliopo ni wafiwa, lakini hatuna la kuweza kusema la zaidi ya kuridhika na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao amepitisha mapenzi yake kwa kumkhtari mama yetu akatangulia mbele ya haki. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania daiman abadan litakuwa linakumbuka sana fadhaili zake na manakibu yake ni makubwa. Na mimi mwenyewe binafsi niliguswa sana na msiba huu. Alinipiga chenga kidogo Mama Shamim Khan, kwa sababu wakati nasubiri, kumbe mama alikuwa anaishi karibu yangu mimi maeneo ya kule Mikocheni. Mimi nimekuja sehemu nyingine nasubiri habari, kumbe nimemwacha msiba nyuma. Ulikuwa muujiza mkubwa sana, lakini ndio namna ilivyokuwa. Lakini nimemwombea sana Mungu, tunaendelea kumwombea Mungu. Nilitoe wasia tu wa mwisho kwamba ni wajibu wetu sisi kama viongozi wa dini kwa ujumla, kila inapotokea msiba, iwe wa kiongozi wa baraza au sio kiongozi wa baraza, au Muislamu wa aina yoyote ambaye kafa tukapata habari, ni wajibu wetu sisi kufika, na Waislamu ni wajibu wao kutupa taarifa ya mapema ili inapopatikana nafasi tuweze kuhudhuria katika msiba, sababu msiba wa Muislamu mmoja ni msiba wa Waislamu wote. Na katika jumla ya haki za Muislamu juu ya Muislamu mwingine ni tashyi'ul janaza. Hiyo ni moja katika haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Ndio maana nasema kwamba awe ni wa baraza au asiwe ni wa baraza, tukipata taarifa ya kufa kwake, basi ule wajibu wa sisi kuhudhuria ni wetu sisi, kwa sababu ndio Uislamu wenyewe na ndio mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio mambo yaliyo wajibu kwetu sisi.
Kulisindikiza jeneza, kuhudhuria maana yake mahala penye msiba kwa ajili ya ndugu yako Muislamu aliyekufa. Hili ni jambo mkubwa sana, jambo muhimu sana. Unaonaje wewe ndugu yako amekufa alafu ukakadiria watu wengine ndio utamzika? Si wewe ndio mwenye ndugu yako? Wewe ndio mwenye ndugu yako, wewe ni Muislamu mwenzako, wewe ndio mwenye ndugu yako. Kwa hiyo umefiwa wewe, unatakiwa lazima ufike pale, ila kwa udhuru, ila kwa udhuru. Na pia taarifa ukiipata kwa njia ya kuletewa taarifa, fabiha wa ni'mat. Lakini kama hukuipata kwa kuletewa, umesikia, kule kusikia tayari ni taarifa. Sio lazima mpaka uletewe taarifa, bana njoo na hivi. Haya masuala ya harusi hayo. Lakini masuala ya msiba ukisikia tayari ni taarifa hiyo, unatakiwa uhudhurie. Siku moja Tanga ilitokea msiba mmoja, sikuwa na taarifa. Lakini kwa sababu nilikuwa kwa maeneo yale, niliposikia mimi niliingia tu ghafla na nikawaeleza maneno kama haya kwamba ndio wajibu wa Waislamu. Ukipata taarifa kwa namna yoyote ile ya upataji wa taarifa, tayari ni taarifa hiyo, kwa kusikia, kwa kuambiwa na mtu mwingine, wala sio wale wenye kuhusika. Wale wamefadhaika, watapata wapi nafasi? Watapata wapi nafasi? Wamepatwa na mambo ambayo ya kuwashughulisha. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, wasia wangu kama nilivyosema, ukitokea msiba kwa Muislamu tuujalie kwamba ni msiba wetu sote, na ukipata taarifa wewe basi waenezee na wengine, ili tuweze kuhudhuria kwa ajili ya kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawasimame Waislamu wenye kumwamini Mungu na mtume wake na kuiamini siku ya mwisho 40 wanaume wakamwombea, wakamtakia uombezi almarhum, isipokuwa Mwenyezi Mungu hukubali uombezi wao. Kwa nini wewe huende kuitengeneza ile idadi ya watu 40? Hawasimami wanaume 40 kulisimamia jeneza, wakalitakia lile jeneza, yani aliomo ndani ya jeneza, wakamtakia uombezi bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu ambao wanamwamini Mungu na siku ya mwisho, isipokuwa Mwenyezi Mungu anakubalia. Kwa nini wewe huitengenezi ile idadi ya 40 ili tukubaliwe dua zetu, asamehewe madhambi yake yule maiti wetu? Utaona hapo pana wajibu uliokuwa mkubwa sana. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie mama huyu, amghufirie madhambi yake, amrehemu, ajalie kabri yake kuwa ni katika jumla ya bustani za peponi. Allahumma ighfir laha warhamha wa askinha fil janna. Allahumma naqqiha min khatayaha kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas, wa abdilha daran khayran min dariha wa ahlan khayran min ahliha wa zawjan khayran min zawjiha wa adkhilha al-janna wa a'idhha min adhabi al-qabr wa fitnati wa min adhabi an-nar. Allahumma ighfir li abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa ikhwanina wa akhwatina wa akhwalina wa khalatina wa mashayikhina wa dhi huquqi alayna wa man ahatat bihi shafaqat qulubina. Allahumma ighfir jami'a amwati almuslimin kafatan amma man lahum zair wa man la zaira lahum. Allahumma ajbur inkisarana wa qabal i'tidharana wa ala alislam jami'an tawaffana wa anta radin 'anna ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.